Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Kuna huyu jamaa ambaye ameweza kutrend pakubwa sana hivi karibuni, hasa mwishoni mwa mwaka wa 2022 kwa kuwa compared ama kufananishwa na msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria, Burna Boy. Huyu jamaa anatokea nchini Kenya, na kitu kizuri ni kuwa yeye pia ni rapper, ni msanii wa maadhi ya muziki wa drill music kutokea 254 nchini Kenya, na kutokana na kufananishwa kwake pakubwa sana kimuonekano, uwekaji wa nywele na taswira ya msanii Burna Boy, anaweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari vya nchini Nigeria, wengi wakikubali mfanano wake hasa upande wa sura, uwekaji wa nywele, miwani na hata uvaaji kama ambavyo msanii Burna Boy amekuwa akifanya. Sasa huyu jamaa anafanya muziki licha kuwa bado hajatoboa, lakini umaarufu wake umekuwa ni mkubwa sana, ama amezingatiwa katika upande huu wa kufananishwa na msanii Burna Boy. Na kupitia SPM Buzz interview ambayo amefanyiwa Eyebrows ama Burna Boy wa Kenya ameweza kuthibitisha kuwa yeye ni msanii wa maadhi ya muziki wa drill, na kutokana na kufananishwa kwake pakubwa sana na Burna Boy imeweza kuathiri muziki wake ama kutokuzingatiwa zaidi na muziki wake, na badala yake wamekuwa wakimpa nafasi kubwa sana kama lookalike ya Burna Boy na sio mtu ambaye amekuwa akizingatiwa tena upande wa muziki wake. Tumekuwa tukiona watu wengi sana wakitumia fursa kwa kufananishwa na mastaa mbalimbali, licha kwamba kwa nchini Marekani ama Uingereza amekuwa ni big deal, lakini kwa hapa Afrika watu wengi tu wamekuwa wakijivunia kufananishwa na mtu fulani, lakini huyu jamaa licha kuwa ni hivi karibuni tu ameweza kuchukua nafasi kwa kuzingatiwa, hasa kwa kufananishwa na msanii mkubwa ambaye kwa sasa anafanya vizuri kimuziki kwa hapa Afrika na nje ya Afrika, lakini tayari amekwisha kukiri kuwa imemwathiri pakubwa kimuziki. Na tukusikia hiki ambacho anakisema. Hii hapa ni SNS Media.
Yeah. So me personally na prefer ku keep it real. Na it's a big challenge
Yeah.
for me ku sell eyebrows, and I'm looking forward to that.
Because people are perceiving you as Burna Boy.
Yeah.
So it's hard selling Eyebrows the artist.
Yeah. Mi mseta akiniita, "Ah, Burna Boy," naambia, lakini jina ni Eyebrows.
Eyebrows. Jina
Wewe. Yeah. So me personally na prefer ku keep it real. Na it's a big challenge
Yeah.
for me ku sell eyebrows, and I'm looking forward to that.
Because people are perceiving you as Burna Boy.
Yeah.
So it's hard selling Eyebrows the artist.
Yeah. Mi mseta akiniita, "Ah, Burna Boy," naambia, lakini jina ni Eyebrows.
Eyebrows. Jina
Wewe.